Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunaenda kujifunza kwenye semina hii, somo ambalo tutajifunza linaitwa nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba. Tuseme wote, nguvu ya msalaba. Au kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni nguvu iliyosababishwa na kazi ya msalaba. Nguvu iliyosababishwa na kazi ya Yesu msalabani. Amen. Ninaamini kila ambaye ataelewa hiki ambacho tunajifunza, maisha yake ya wokovu hayatakuwa ya kawaida na Ukristo wake hauwezi kuwa wa kawaida. Huwezi kuielewa kazi ya msalaba alafu ubaki na maisha ya wokovu ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Na tunaposema kazi ya msalaba ambacho tutakuwa tunajifunza kuhusiana na kazi ya msalaba, maana yake tutakuwa tunazungumzia kuanzia Yesu anakamatwa, anapigwa, anasulubiwa, anakufa msalabani, anazikwa na anafufuka. Hicho ndio tumekiita kazi ya msalaba, kuanzia anakamatwa mpaka anafufuka. Kwa hiyo ndio tutakuwa tunakizungumzia kwa ujumla wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kazi ya msalaba kwa ujumla wake ndio ilimtia kiboko shetani ambacho hata kisahau. Kazi ya msalaba ndio ilimpa pigo shetani ambalo hatalisahau kwenye maisha yake yote. Hawezi kusahau kilichompata kupitia kazi ya msalaba. Shetani hawezi kusahau. Maanake hilo ndio lilikuwa pigo kuliko mapigo yote ambayo yametokea kwa adui shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama kuna kosa shetani ambalo amewahi kufanya na analijutia maisha yake yote, of course ukiacha lile kosa la kujaribu kuwa kama Mungu na kwa kosa hilo akatupwa akapoteza ile nafasi, kosa la pili ambalo amewahi kulifanya na analijutia maisha yake yote ni kuruhusu Yesu asulubiwe. Kuruhusu Yesu asulubiwe. Na naposema kuruhusu, namaanisha ya kwamba kupromote mazingira ambayo yalimsulubisha Yesu. Kama angejua Yesu, shetani, kama angejua kinachoenda kutokea, angefanya kila linalowezekana. Yaani asingekuwa ni adui wa Yesu kiasi ambacho akapelekewa kusulubiwa, angekuwa ni anayemlinda Yesu asisulubiwe. Bwana asifiwe sana. Kama angejua kinachoenda kutokea, angefanya kila liwezekanalo akazuia Yesu asiuawe, akazuia Yesu asulubiwe. Kwa hiyo ninaweza kusema kama shetani angejua kwa upana wake kitakachoenda kutokea, angezuia wale jamaa mafarisayo, wale sijui wanasheria, wale wote wa dini ya Kiyahudi ambao walikuwa wanamchukia Yesu, angesababisha wampende Yesu na wamlinde wao upande wake na kuzuia yeyote ambaye angetaka kusababisha Yesu asulubiwe. Lakini hakujua, akafikiri anammaliza Yesu, kumbe pale ndio alikuwa anajimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya msalaba, na nikimaanisha kuanzia kukamatwa kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu, kufa msalabani, kuzikwa kwa Yesu pamoja na kufufuka kwa Yesu, ndio vinafanya wokovu, ndio vinafanya Ukristo, ndio vinafanya kumfuata Yesu kusiwe dini. Ingawa watu wengi wanadhani Ukristo au wokovu ni dini kama zilivyo dini nyingine. Kazi hii ya msalaba ndio inafanya Ukristo usiwe dini. Na ukweli ni kwamba Ukristo sio dini, wokovu sio dini. Kwa mtu asije akakwambia umehamia dini mpya. Sijahamia dini mpya, nimeingia kwenye maisha mapya. Wokovu sio dini, wokovu ni maisha, ni lifestyle. Bwana asifiwe sana. Na kazi ya msalaba ndio inafanya Ukristo usiwe dini nyingine kama zilivyo dini nyingine.
Yesu hakuja kuleta dini. Yesu hakufa msalabani kuanzisha dini. Yesu alikuja kuleta maisha yaliyokusudiwa na Mungu au na Mungu kwa ajili ya wanadamu. Na hayo maisha ndio yanaitwa wokovu. Kwa wokovu sio dini, wokovu ni maisha ambayo Mungu alikuwa ana ndoto nayo kwa wanadamu. Nikimaanisha kwamba ndoto simaanishi kulala na kuota, namaanisha kwamba ndio jambo ambalo Mungu alikuwa analitamani, tamanio la Mungu kwa wanadamu tangu baada ya anguko la Adamu. Tamanio la Mungu kwa wanadamu lilikuwa ni waishi maisha fulani, lakini kwa sababu ya kile kilichotokea baada ya anguko, ilikuwa haiwezekani mwanadamu aishi hayo maisha. Kwa hiyo Mungu akawa anatamani mwanadamu aishi aina fulani ya maisha, lakini haiwezekani. Na nini kikatokea alipomleta Yesu duniani na Yesu kukamilisha ile kazi ya msalaba? Maana yake ndipo Mungu akawa na nafasi ya kumpa huyu mwanadamu kuishi maisha aliyoyatamani miaka mingi nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu hakuja kuleta dini, hakufa msalabani kuanzisha dini. Yesu amekuja kuleta maisha aliyoyakusudia Mungu, maisha kwa ajili yetu, maisha ya wokovu. Wokovu sio dini nyingine. Wokovu ni lifestyle, ni aina ya maisha ambayo Mungu anayatamani mwanadamu ayaishi. Amen. Na hayo yameletwa na kazi ya msalaba. Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya aina ya maisha ya kiungu. Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya ufalme wa Mungu duniani. Na napoongelea, labda mbele nitapata nafasi ya kuongelea, tunapoongelea aina ya maisha tunaongelea ufalme wa Mungu duniani. Ufalme ni lifestyle, ni aina ya maisha huku duniani. Bwana asifiwe sana. Dini ni nini? Dini ni mpango wa mwanadamu, ni mpango na harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu. Dini ni mfumo fulani wa kibinadamu, ni mpango fulani wa kibinadamu. Mwanadamu anapanga namna ya kumfikia Mungu. Kwa hiyo katika kupanga namna ya kumfikia Mungu, anatengeneza taratibu zake za kidini. Kwa hiyo kutakuwa na taratibu fulani na taratibu fulani na taratibu fulani. Wengine katika kutafuta kumfikia Mungu wanatumia taratibu zisizo sahihi. Utalazimika kutumia sanamu fulani, utalazimika kupitia njia fulani, utalazimika kufanya matukio fulani ili umpate Mungu. Kwa ni utaratibu, ni harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu. Yesu hakusulubiwa msalabani ili kuleta dini. Yesu alienda msalabani ili kuleta lifestyle, kuleta aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia. Wokovu ni utaratibu wa Mungu kumpata mwanadamu. Wokovu, dini ni utaratibu wa mwanadamu kumfikia Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu. Kwa hiyo wokovu maana yake ni Mungu kuja na kumpata mtu, na kwenye huo mpango, kilichokamilisha huo mpango wa Mungu kumpata mwanadamu ni kazi ya msalaba. Ni kazi ya msalaba. Amen. Kwa Yesu hakusulubiwa msalabani ili watu wapate dini. Yesu hakusulubiwa msalabani ili watu wapate alama ya kuweka makanisani, alama ya msalaba. Lengo la Yesu kwenda msalabani ni kimsingi, msalaba ni alama ya laana. Haikuwa la alama ya Wakristo. Ilikuwa anayetundikwa msalabani yeyote amelaaniwa. Ndio maana maandiko yanasema amelaaniwa atundikwaye msalabani. Sasa msalaba imekuwa alama ya maana, sio kwa sababu ya wenyewe msalaba, ni kwa sababu ya aliyeenda pale msalabani, ambaye Yesu alienda kuchukua laana zetu. Kwa maana yake kwa kutundikwa msalabani amelaaniwa, amepokea laana. Hiyo laana ilikuwa itupate sisi, lakini akaichukua kwa niaba yetu.
Na tangu pale ndio maana msalaba umekuwa ni kitu cha maana kwa Mkristo. Lakini bila ile kazi aliyoifanya Yesu, msalaba hauna maana. Sasa Yesu akwenda msalabani ili tu tupate misalaba ya kuweka kwenye makanisa, pate kaalama ka kuweka kwenye makanisa, tupate alama ya kuvaa kujionyesha sisi ni Wakristo au ni wa Yesu. Hapana. Yesu alienda msalabani ili kutokea ushindi wa huyu Mkristo au huyu mtu anayeamua kumpata Yesu. Hapo msalabani ndipo ushindi wa Ukristo ulizaliwa. Sio alama ilizaliwa, ushindi wa Ukristo. Haina maana kuvaa alama ya msalaba. Unajua kuona kuna mchungaji mmoja nilikuwa namuona mtandaoni amevaa limsalaba likubwa, anakunywa pombe, pombe imemshinda, bia zimemshinda. Maana haina maana kuvaa, sio kusudi la wokovu kuvaa alama ya msalaba. Kuna watu wamevaa alama za misalaba lakini ni waovu. Maanake sio kusudi la Yesu kutuletea alama tu. Kazi ya msalaba ilituletea ushindi. Kwa hapo kwenye msalaba ndipo ushindi wa Ukristo ulizaliwa. Nguvu ya Mungu iliachiliwa hapo kwenye msalaba ili kushughulika na kila kitu ambacho kilikuwa ni adui kwa maisha ya mwanadamu, sio kwa maisha ya mtu aliokoka peke yake, kwa maisha ya wanadamu wote. Nguvu ya Mungu iliyoachiliwa msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kushughulika na kila adui wa mwanadamu, kila adui wa wanadamu, wa mankind. Nitajia adui yoyote wa mwanadamu, nguvu ya msalaba imeshughulika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nguvu ya msalaba, nguvu ya Mungu iliyoachiliwa kupitia kazi ya msalaba ilishughulika na dhambi. Dhambi ni adui namba moja mkubwa wa mwanadamu, kwa sababu dhambi ndio adui ambaye aliingiza mlango, ndio alifungua mlango wa maadui wengine wa mwanadamu. Na kwenye msalaba, kazi ya msalaba ilishughulika na kila adui wa wanadamu. Adui wa kwanza akiwemo dhambi, adui mwingine wa mwanadamu ni magonjwa. Magonjwa ni adui wa mwanadamu. Umaskini ni adui wa mwanadamu. Au wote walishughulikiwa msalabani. Na maandiko yanasema kwa kufa kwake sisi, kwa kufanyika yeye maskini, sisi tumekuwa matajiri. Lakini dhambi ilishughulikiwa, umaskini ulishughulikiwa, magonjwa yalishughulikiwa msalabani. Tutapata nafasi ya kuongelea kidogo kuhusiana na magonjwa. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nguvu za giza, kila nguvu ya giza unayoijua ilishughulikiwa msalabani. Kila aina ya nguvu za giza na utendaji wa nguvu za giza. Hapa tunaongelea uchawi. Wachawi wote walishughulikiwa na kazi ya msalaba. Hakuna mchawi mwenye nguvu juu ya kazi ya msalaba, hayupo. Magonjwa yote yalishughulikiwa na kazi ya msalaba. Hakuna ugonjwa wenye nguvu juu ya kazi ya msalaba. Kila aina ya ugonjwa ulishughulikiwa. Sio utashughulikiwa, ulishashughulikiwa. Kila aina ya nguvu za giza zozote. Kwa sababu kuna wakati mwingine mapepo yanakuja na mikwala. Mimi kuna mmoja tulikuwa tunamkemea mahali, tena kama miezi miwili tu, kama mwezi mmoja uliopita. Sema mimi ni shetani mwenyewe. Eti mimi ndio shetani mwenyewe nimekuja. Na ana vurugu kweli kweli. Kama una ufahamu unasema Mungu wangu, shetani nitamfanyaje? Kazi ya msalaba ishamaliza. Biblia inasema aliondolewa mikogo. Kila ambacho kilikuwa kinamfanya kuwa na nguvu kilishaondolewa. Kila ambacho kinamfanya kuwa na nguvu kilishashughulikiwa na kazi ya msalaba. Kwa kazi ya msalaba ilishughulika na kila nguvu ya giza yoyote unayojua, itaje. Kila nguvu ya giza, hata ijitutumiwe vipi, ilishamalizwa. Ni kama povu tu, ni kama vurugu ya povu. Itajitutumua, itafanya nini? Itatulia, itarudi chini. Lakini inahitaji mtu mwenye ufahamu. Kama hana ufahamu mtu, unaweza ukimbie. Kuna wakati nilienda mahali kukemea nguvu za giza. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa na mapepo. Kaenda pale na Kaenda tu vizuri, alikuwa yuko yeye na mke wake pale na mdogo wake wa kiume. Kwa wakati ni mtu namfahamu vizuri, tunafahamiana naye. Wakati tunaanza kukemea, yani ni kama aliingia mtu mwingine mle ndani yake. Akainuka, afu amepanda kuliko mimi, ana mwili. Akanipata akasema, wewe umekuja kufanya nini hapa? Na kumaliza. Yaani niliona mke wake anakimbia na mdogo wake anakimbia. Mimi mgeni nilioenda ndo akaniacha naye. Na jamaa ukiwaza vizuri, akikushika na ile nguvu yake hautoboi. Kama una ufahamu wa kutosha, anasema nikafia kwenye nyumba za watu natafuta nini? Si niondoke tu mdogo mdogo. Lakini kama una ufahamu unamwambia shetani, unajua mahali pako. Haya, kaa mahali pako. Baadaye anakuwa mpole, utafikiri sio yeye. Baadaye Mungu alimfungua yule ndugu. Bwana asifiwe sana. Kwa kazi ya msalaba ilishughulika na kila, unajua moja ya mbinu shetani anaitumia ni vitisho. Ukisikia mchawi anakwambia nitakuloga nikuue, ujue alishajaribu kukuloga akashindwa. Kwa nini akwambie nitakuloga nikuue? Kwa nini? Hakuna mchawi anataka ajulikane. Ukisikia nakupa siku tatu, anajua hizi siku tatu atakutengenezea moja ya hofu, alafu ile hofu ndio itakuwa mlango. Lakini ukiwa mtu mwenye ufahamu wa kazi ya msalaba, akikupa siku tatu, unaweza ukaamua hata hizo siku tatu ndio usifunge kabisa. Lakini wengi akiambiwa siku tatu nakupa, inakuwa siku tatu za maombi ya kavu. Anaamuliwa na mchawi kufunga kwa sababu hajui nafasi yake. Ukijua nafasi yako, msalaba ulikokuweka, umewekwa mahali ambako haufikiki. Haufikiki. Yaani hata kama angetaka kukuua hawezi kufika uliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi ya msalaba ilishughulika na kila nguvu ya giza. Kila nguvu ya giza unayoijua ilishashughulikiwa na kazi ya msalaba. Sio Mungu ataishughulikia, alishaimaliza. Mungu hafanyi kazi mpya. Mungu hafanyi kazi mpya. Alishamaliza zote alizotakiwa kufanya. Ni sisi kufahamu na kuishi kile ambacho kilishafanyika. Hakuna, hata ukiona uponyaji umetokea leo, Mungu hajashuka kuponya upya, alishaponya. Wokovu ambao tunaupokea, Mungu hashuki kuokoa upya, alishauachilia. Kuna nguvu tayari ilishaachiliwa kwa ajili ya wokovu. Kwa sisi tupokea kile ambacho kimekwisha kufanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matokeo ya kazi ya nguvu iliyoachiliwa na kazi ya msalaba, ilishughulika na kila adui wa maisha ya mwanadamu. Kila adui, umaskini ni adui wa maisha. Kazi ya msalaba ilishughulikia umaskini. Kazi ya msalaba ilishughulikia dhambi. Kazi ya msalaba ilishughulikia magonjwa. Kazi ya msalaba ilishughulikia kila adui wa maisha ya mwanadamu. Matokeo ya kazi ya msalaba sio alama tu, ni nguvu, ni maisha yenye nguvu za Mungu. Matokeo ya kazi ya msalaba ni maisha ya mtu ambaye ataipokea ile kazi, ambayo yatakuwa yanadhihirisha nguvu za Mungu. Kama mtu anasema ameokoka, maana yake ameipokea kazi ya msalaba na maisha yake hayadhihirishi nguvu, kuna shida mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tusome maandiko kadhaa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18. Anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Ukifuatilia vizuri, habari njema inayoongelewa hapa ni habari ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Na nimesema kazi ya msalaba ni nini? Ni kuanzia Yesu anakamatwa, anateswa, anasulubiwa msalabani, anakufa, anazikwa, anafufuka. Kwa andiko hilo la Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 anasema Kristo alinituma nihubiri habari njema, ni habari za kazi ya msalaba. Anasema wala si kwa hekima ya maneno, sio kwa kutengeneza na kupamba maneno. Msalaba wa Kristo Usije ukabatilika. Msalaba wa Kristo anaongelea pia, maana yake kazi ya msalaba isije ikabatilika. Anaposema isije ikabatilika, anamaanisha isije ikaonekana kama haina nguvu. Kazi ya msalaba isije ikaonekana kama haina matokeo, ndio anaposema, anamaanisha isije ikabatilika. Sawa? Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea. Maanake neno hili au fundisho hili kuhusiana na kazi ya msalaba kwao wanaopotea. Wanaopotea ni watu gani? Ni watu wa mwilini, watu wa tabia ya mwilini. Kuna andiko lingine nitasoma utaliconnect na hili. Kwao wanaopotea ni upuuzi, ni kitu kama hakina maana vile. Unaniambiaje eti kile alichofanya Yesu miaka 2000 ndio kimeshughulika na wachawi wote? Mbona kama haina maana hivi? Unaniambiaje kila ugonjwa Yesu alishaushughulikia? Kwao wanaopotea ni kama jambo la kipuuzi, ni kama jambo la kawaida. Bali kwetu sisi tuliookolewa, watu wa Mungu, watu wa rohoni, ni nguvu ya Mungu. Kwa kimsingi hiki tunachojifunza ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Ili neno atakayelipokea ni nguvu ya Mungu kwake, ni nguvu ya badiliko kwake. Neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijasema nguvu ya mwanadamu, nimesema nguvu ya Mungu, nguvu ya aliyetuumba, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapatikana kupitia kazi ya msalaba. Maana yake kupitia kazi ya msalaba na neno hili tunalojifunza, tunapata access, tunapata nafasi ya kuzifurahia nguvu za Mungu. Kila nguvu ya Mungu unayoifikiri unaweza kuifurahia kupitia kile alichofanya Yesu msalabani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 2:14. Sasa chukua hiyo Wakorintho wa kwanza 2:14 iunganishe na hilo andiko tulilosoma, kuna kitu utakiona hapa. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni, maana kwake huyo ni upuuzi. Angalia maneno anayosema. Anasema mwanadamu wa tabia ya asili ambaye hajapokea badiliko, maana yake hajapokea wokovu. Mwanadamu wa tabia ya asili. Sasa huyu mwanadamu wa tabia ya asili ndio yule amezungumziwa kwenye hilo andiko tulilosema. Anasema mwanadamu anayepotea. Hapo kwenye ule mstari wa 18 andiko tulilosoma, anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Anasema mwanadamu wa tabia ili hayapokei mambo ya rohoni, kwake ni upuuzi. Sijui kama una connect. Kwa anaongelewa mwanadamu wa tabia ya asili, anaongelewa mwanadamu ambaye yuko katika upotevu, ambaye hajampa Yesu maisha yake. Kwake huyo ni upuuzi mambo ya rohoni. Sasa anapoongelea mambo ya rohoni, ukichukua andiko hili na lile lililopita, anapoongelea mambo ya rohoni anaongelea neno la msalaba au anaongelea kazi ya msalaba. Kwa huyu mtu ni upuuzi. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Anasema maana kwake huyo ni upuuzi, bali wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa maana yake mtu ambaye amekubali kumpa Yesu maisha haya, sasa kwake yanakuwa ni mambo ya rohoni, kwa sababu amekuwa ni mtu wa rohoni huyo. Kwa kumpa Yesu maisha tunakuwa watu rohoni. Kwa haya tujifunza, tunaweza kuyaelewa, hayawi upuuzi kwetu, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Na kama hayatakuwa upuuzi kwetu, maana yake yanaweza kusababisha nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome tena andiko lingine. Hayo maandiko mawili nilichotaka uone ni mwanadamu wa tabia ya asili ambaye ni mtu anayepotea, ambaye mtu hajampa Yesu maisha yake, namna anavyolitazama neno la msalaba ambalo ni analitazama kama neno la kipuuzi, na hilo neno la msalaba linataja kama ni mambo ya rohoni. Anayatazama mambo ya rohoni kama mambo ya kawaida. Lakini kwa mtu ambaye amekombolewa, ameokoka, Hayatazami mambo ya rohoni kama mambo ya kawaida, hayatazami neno la msalaba kama kitu cha kawaida. Kwake huyo ni nguvu. Kwa hiyo namna utakavyofurahia kazi ya msalaba, unaitazamaje kazi ya msalaba? Hivi unajua kuna watu wanaamini kazi ya msalaba, wanaamini kwamba Yesu aliishi, alisulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, lakini wanaamini kama historia. Sitaki uamini kazi ya msalaba kama historia. Kuna wanahistoria wanaweza kukuelezea vizuri yale matukio. Nataka uielewe kama mambo ya rohoni. Maanake ni kitu ambacho kilifanyika kweli kama historia, lakini kilikuwa kinamfungulia mwanadamu njia ya kukutana na nguvu za Mungu. Kila nguvu ya Mungu ambayo Mungu anayo kupitia kazi ya msalaba, wanadamu tunaweza kuifurahia. Bwana asifiwe sana. Kila ushindi wa Mungu ambao Mungu anao kupitia kazi ya msalaba, tunaweza kuufurahia huo ushindi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Ukifuatilia vizuri unagundua hii siri ya Mungu anamaanisha kile kilichojificha kupitia kazi ya Yesu msalabani. Anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote juu yenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Unaona, anaongelea sasa, ana connect siri ya Mungu na kazi ya msalaba. Maana yake Yesu sio tu Yesu kama mtu maarufu aliyewahi kuishi, Yesu ambaye alisulubiwa. Alafu anasema kwenye mstari wa 3, nami nimekuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Mstari wa 4 anasema, na neno langu, neno lipi? Neno la msalaba, kwa sababu ndicho anaongelea, anamwongelea Yesu aliyesulubiwa. Na kuhubiri kwangu, kuhubiri kupi? Kazi ya msalaba. Hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili, bali kwa dalili za nguvu na za Roho. Kwa unagundua neno la msalaba nyuma yake lina Roho wa Mungu, nyuma yake lina nguvu za Mungu. Anasema kwa kusudi lipi? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kupitia nini? Neno la msalaba ambalo ni matokeo ya kazi ya msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri watu wa Mungu au ninawachanganya? Naeleweka eh? Aha. Kusudi la kazi ya msalaba ni nguvu. Kutokea kwenye hayo maandiko tuliyosoma, tunagundua kwamba matokeo au kusudi ya kazi ya msalaba ni nguvu. Nguvu. Sio tu fundisho, nguvu. Kwa kusudi la kujifunza fundisho hili, kwa nini tunajifunza kazi ya msalaba? Sio tujue tu jambo lililowahi kutokea, ni nguvu iliyo nyuma ya fundisho. Ni ili tuanze kufurahia nguvu iliyo nyuma ya fundisho. Na kazi ya nguvu ni kusababisha mabadiliko.